Juzi nimeangalia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi anazungumza kwamba jamani, Chadema wanasema bandari imeuzwa. Hivi nawauliza, yeye anasema kama bandari imeuzwa, kuna mtu katoka huko kaichukua bandari kaitia kwenye kiroba? Kuna mtu kaitia kwenye mfuko? Kwa hiyo kwa kuwa bandari haikutiwa kwenye mfuko, haikutiwa kwenye kiroba, haikuuzwa. Chadema waongo. Haya, tutumie falsafa hii ya maneno yake yaliyozungumza. Hivi leo hii hapa Karagwe mtu akienda kununua nyumba, ile nyumba anaitia kwenye kiroba? Akienda kununua nyumba, ile nyumba anaitia kwenye mfuko? Sasa haya ni maneno au hoja gani ambazo mtu anazungumza? Mwingine anakuja anasema waacheni Waarabu waje, wakija tutachanganya damu. Sisi tunazungumzia rasilimali za nchi, ninyi mnazungumzia masuala ya ndoa. Ni vitu viwili tofauti. Chadema inapigania rasilimali za nchi. Leo tizameni hapa tulivyo, hali yetu ya maisha na mazingira tuliyokuwa nayo. Hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani. Sote sura zimeharibika, sote tunaishi katika hali ya uchovu. Leo inafikia pahala mtu anaamka asubuhi hajui anakwenda wapi. Unamkuta mtu anaamka, unamuuliza he, unakwenda wapi? Anakwambia nakwenda kuhangaika. Wewe mtu na akili zako unasemaje unakwenda kuhangaika? Kinakuhangaisha nini? Ajira hakuna, kazi za uhakika hakuna. Leo kazi zinazofanyika ni kuokota makopo. Eti leo hii ukitupa chupa mtu ndo anakuja anaokota ili uende ajaze apate kilo 1 akauze 1800. Wewe na chizi mna tofauti gani katika mazingira kama hayo? Mimi siku moja nimekaa na chupa langu la maji na kunywa. Wamepita wale vijana wanaokota machupa ya kopo, yale machupa ya plastiki yale, kaniangalia. Sasa mimi nakunywa maji taratibu namna itapo, afu nashusha. Yule bwana kaja ananitizama, kumbe anavizia mimi nimalize yale maji achukue chupa. Sasa kaniona ninakunywa kwa mbwembwe, akaniambia bwana, hayo maji utakunywa umalize nichukue chupa au unaleta mbwembwe? Sasa maji ya kwangu nimenunua kwa hela yangu, wewe unataka nini haraka haraka nikupe chupa? Maana yake nini? Umasikini. Ndugu zangu, tupo katika mazingira ya umasikini, na umasikini sio sifa, na umasikini tuliokuwa nao sio laana ya Mwenyezi Mungu. Umasikini tuliokuwa nao unasababishwa na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Huu umasikini tuliokuwa nao si kadari ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametupa neema kubwa kabisa katika ardhi ya Tanzania. Leo tizama hapa, ukikaa Karagwe hii, ukiangalia kulia kumepiga kijani, ukiangalia kushoto kumepiga kijani. Maana yake ardhi hii ina rutuba. Serikali mtakufanya ni kutengeneza mikakati ya kuweza kuwawezesha hawa wananchi masikini wa kawaida ili waweze kujikwamua, lakini Chama cha Mapinduzi hawako tayari kuyafanya hayo. Wanachohitaji ni kuzidi kutufanya tuwe masikini ili mawazo yetu yote tuwe tunawaza kula tu basi. Mwanadamu ukishamfanya akili yake hiyo inawaza kula tu, au anakaa kama funza kuwaza kula tu, mwanadamu huyu utamtawala unavyotaka. Utaleta mkataba, watu watakuja wataleta mikataba ya ovyo. Ukimwambia yeye anachokwambia, bwana mimi dhali nakula bwana, hakuna kitakachoendelea. Wakiuza sawa, wasipouza sawa. Hao ndio watu wanaotaka Chama cha Mapinduzi, kwamba sisi tukiamka asubuhi tunawaza kula, hatuna tofauti na kuku. Huna uwezo wa kufanya kitu kingine chochote, huangalii chochote, unachowaza ni kula tu basi. Hiki ndicho anachotaka, na ndio maana kimsingi wametutengenezea matabaka. Leo kuna tabaka tawala na kuna tabaka tawaliwa. Jiulize mwana Karagwe, nafasi yako katika
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.